Wabunge katika chama cha ODM katika kaunti ya Busia wamesisitiza kwamba watasimama imara katika chama hicho na kutekeleza majukumu yao ya upinzani vilivyo na kuhakikisha kwamba serikali ya Rais William Ruto inawajibika. Wakizungumza katika eneo la Kakemer, Teso Kaskazini katika kaunti ya Busia wakati wa ibada ya kusherehekea ushindi wa mbunge wa eneo hilo Oku Kaunya, wamesisitiza kwamba chama cha ODM ndicho chama kilichokita mizizi baada ya kupata jumla ya wabunge 88 katika bunge la kitaifa. Mbunge wa Funyula Oundo Mudenyo na mwenzake wa Teso Kaskazini Oku Kaunya wamewasihi wakazi wa Busia kusalia katika chama hicho na kuwaunga viongozi mkono wakiongozwa na kinara Raila Odinga katika azma yake ya kupigania haki za Wakenya na kukabiliana na ufisadi.
Hiyo kura 20,000 mlipiga tena, mnataka ati mupitie kwa mtu ndio mufikie tena? Si ni serikali yenu? So you must be included in this government, na mtakuwa ndani. Hiyo ni baraka. So Mheshimiwa Kaunya, nataka tukizungumza shida za Teso North tuzungumze kama watu wote tulipata kura ya watu ya Teso North.
Vile Mheshimiwa MCA amesema hapa, tumechaguliwa kutoka vyama tofauti tofauti, lakini sasa hata mimi ni wa UDA, lakini sasa tunaweka huo utofauti wa vyama kando, tushirikiane mikono, tufanye kazi.
Nataka kutoa hakikisho kuwa kama chama cha ODM kisiasa bado tuko na kiongozi ambaye deputy governor, former governor and deputy party leader wa ODM ambaye yuko hapa na baba. Tuko na imani na hiyo uongozi na tutaendelea kufanya ile sehemu ambayo tunatakikana kufanya katika bunge na katika nchi kuhakikisha nchi hii inaimarika kiuchumi na kimaendeleo.
Siasa iliisha, saa hii ni kuchapa kazi, si ni kweli? Sasa tunataka tuchapie watu wa Busia kazi, na vile tuko hapa, tuko na triangle vile tu, unaanzia Nambale, Teso South, Teso North, ni kweli? Mimi na Mheshimiwa Mary tunapambana na Mheshimiwa Kaunya tuhakikishe kwamba Mungu akijalia ile barabara yetu ambayo imebaki inatoka Butula mpaka Malaba ipate lami, si ni kweli?
Ni kuwahimiza wale watu wote wa ODM, all is not lost. We might have lost the presidential election, but ODM bila ujanja is the strongest and biggest party in Kenya. Hatukuwa na chochote, tulikuwa na sibling rivalry, lakini ukiona tulipata wabunge 88, 88 MPs in Kenya. Kwa hivyo nataka kuwahimiza, we must remain in ODM, we support Baba Raila Amolo Odinga aendelee to fight for this country, to fight for accountability, to fight to ensure that there is no corruption in this country.